Ni mwana CCM huyu. Mkuu wa wilaya huyu hapa ni mwana CCM huyu. Lakini hapa kwa Kusini Pemba, huyu ni kiongozi wowote, wananchi wote wa Kusini Pemba, wote kabisa, wote kabisa, wote kabisa. Na hali kadhalika kwa Chake Chake, huyu ni kiongozi wa nyote. Sitazamii nyinyi mkafanya kazi zenu kwa kupendelea, sitazamii hata kidogo. Na hapo tunaanza kugombana hapo na kabisa. Tutaanza kugombana hapo. Kama tumekubaliana tufanye haki, tufanye haki sasa hivi. Kila mwananchi apate haki yake kabisa kabisa. Nasema na hivyo hivyo kwa mbunge mwakilishi. Mbunge pengine katokana na CCM, kutokana na ACT Wazalendo kwenye chama chake sawa, lakini katika jimbo yeye ni mtumishi wa wote wananchi wa jimbo hilo. Madiwani ni hivyo hivyo na masheha ni hivyo hivyo. Na mimi mkuu wa mkoa wa masheha wamo katika madaraka yako wewe. Haya mambo yakifanywa lazima myasimamie, ya stop kabisa. Watu wote wapate haki zao katika nchi yetu kabisa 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 kabisa, watu wote wapate haki zao, wasitokee watu wachache huko wakati kuharibia kabisa kabisa. Rais kasema hatutaki kumwonea mtu, hatutaki kumwonea mtu yoyote, lakini mtu akifanya sivyo hatutomlinda. Sawa sawa. Haki ni jambo ambalo lazima tukubali. Hapo ndio unakuja uadilifu, kila mmoja apate haki yake. Nimewaambia mkoani kwamba Rais Dr. Mwinyi ni mwanachama mzuri tu wa CCM na kiongozi mkubwa wa CCM, mjumbe wa kamati kuu. Maalim Seif ni mwanachama nambari 1 wa ACT Wazalendo, mwenyekiti wa taifa. Makamu wa pili wa rais Mheshimiwa Hemed ni mwana CCM kindakindaki. Lakini kwa nyadhifa hizi kama rais wa Zanzibar si rais wa CCM yule, kama makamu wa kwanza wa rais si makamu wa ACT Wazalendo. Mimi ni makamu wa nyote nyinyi kabisa kabisa. Uwe mwana SP, uwe mwana CCM, uwe Chadema, uwe nani, ilivyokuwa ni Mzanzibari, mimi ni makamu wako wa kwanza, sawa sawa. Na vivyo hivyo kwa makamu wa pili wa rais Mheshimiwa Hemed si makamu wa CCM, ataendelea kwa CCM wake, lakini akiingia ofisi ya makamu wa pili wa rais ni kiongozi wa Wazanzibari wote, ni kiongozi wa Wazanzibari wote. Na sisi sote tumekula kiapo kuilinda katiba, sote kabisa. Na unashika msaafu kama ni Muislamu au Biblia kama ni Mkristo, unakula kiapo kuilinda katiba ya Zanzibar. Na suala lilosisitizwa katika katiba ni haki. Kwa hivyo lazima tufanye haki, na kama hatufanya haki, Mwenyezi Mungu atakwenda kutuhukumu.